Sana Batanzania wong'wene dohange
Ng'wenekele nzengo, twembelage baba.
ng'wizukulu Sasamka ng'wanuyo. Chunga sana mwanga ulionao usije ukageuka giza, eh? Lang'hanaga sana ng'wango yule nago kutizoka kubiza giti mwana mwa baba ulalila.
Producer Yasi wa Mafoko.
Niko ndani ya Makono Rekodi halulembela doshi hange wa Tanzania.
Makono Record.
Chunga sana wewe baba, chunga sana wewe mama, chunga mama, chunga sana wewe kaka, chunga kaka, chunga sana wewe dada, chunga dada, mwanga ulio nao sijegeuka kuwa giza, mwanga ulio nao sijegeuka kuwa giza, mwanga ulio nao sijegeuka kuwa giza, mwanga ulio nao sijegeuka kuwa giza. Bamayo na bababa nizange ko mkumbusha badogo bane. Chunga sana mwanga ulionao usije wageuka kuwa giza, maana hakuna anayejua kesho yake. Utizontujangwiyo sababu ya mwanga ulionao, hakuna anayejua kesho yake. Sikia hiyo. Homwene doho mwene kerenzengo kozurumu biyo ulalela bebe baba kotapeli biyo ulalela bebe baba kojinga babiyo ulalela bebe baba okoseka biyo ulalela bebe mayo bagoshi babiyo ulalela bebe mayo kobaponda buganga ulalela bebe mayo. Wewe unaumia ukola magango maguzu masese, wewe unaumia ukola magango maguzu masese. Dai chako mapema baba ulalela, dai chako mapema mayo ulalela, dai chako mapema baba ulalela, dai chako mapema mayo ulalela. Angule mwana wansukuma mwana tabu toho tabu konole lumela ango maguzu masese maguzu masese konole lumela dai chako mapema.
Na mtazamaji wa Mbogwe TV Online, na hapa nipo kwa mzee Sasamka Pinda, ambapo leo hii kulikuwa na shughuli maalum kwa ajili ya mama ambayo imefanyika kwa kiasi kikubwa.
Wakati huo Mr. and Mrs. Madai, Mr. and Mrs. Madai, ukiwa tayari tembea.
Watu mwitikio ulikuwa ni mkubwa, watu wamejitokeza kwa wingi. Lakini jambo hili lina maana gani kwa vijana wa kisasa ambao pengine wanakuwa na wanaingia kwenye ndoa?
Kamati tendaji popote mlipo, kamati tendaji
Mzee kafanya jambo hili kumpongeza mkewe na safari ndefu ya maisha ambayo wamepitia. Mwisho wa siku hapa tutazungumzia mambo mengi sana. Hebu twende pamoja kuanza kuzungumza na mama pengine kuhusiana na kile ambacho kinafanyika hapa.
Johnny, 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 Johnny na Bi Hamida Johnny na Hamida.
Nini sababu na nini mmefanya hiki, kwa sababu ina maana ipi? Labda mama jitambulishe.
Ndio kama upo karibu, ndio, ndio kama upo karibu, tunahitaji burudani, ndio, ndio kama upo karibu,
Kwa jina ninaitwa Halima Isia. Ninaona kadiri ya mkusanyiko huu ambao umetuwezesha kuwepo kwa siku ya leo. Ni siku ya kumbukumbu katika maisha yetu, kadiri ndoa yetu, kadiri tulivyopatana na Mzee Sadiki.
ndio kama upo karibu. Kamati maalum inayoongozwa na John Martini na Miao na wenzake, jiandae.
Kwani mambo mengi tumeweza kuyapitia tukiwa pamoja. Kwa hiyo tumeona kwamba kadiri ya kumshukuru Mungu, nitamshukuru sana Mzee Sadiki sababu amenipigania sana. Hata ninaiomba jamii nzima itakayotuangalia pia na wao wajifunze kupitia haya.
Pandisha pandisha kidogo DJ.
Pia wakiwa katika sehemu ya muunganiko katika ndoa yao, wakivumilia mambo mengi, basi wajitahidi sana kuwa na uvumilivu, kuwa na neema, wamuombe Mungu awasimamie, pia wavumiliane katika matatizo mbalimbali kwa
Ndio, nyota burudani tukiwa tunasubiri watu watoto wa kike mjiandae, mawifi na mashemeji, mawifi na mashemela. Yeah.
Kwa sasa mna muda gani kwenye ndoa?
shida na raha.
Labda wangetamani kujua watu kuhusiana na kile ambacho mmekifanya hii leo.
Sisi katika sehemu ya ndoa yetu tuna miaka sasa 16. Tukijaliwa watoto 7. Basi ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Sasa nihamie kwa mzee kuhusiana na hiki, pengine vijana wa sasa hawana ujasiri mkubwa sana kufanya hili jambo kwa sababu kila kukicha imekuwa ni vurugu kwenye ndoa. Mwisho wa siku wanashindwa kufanya hili kulingana na wao wanavyokaa. Sasa mzee wangu amefanya hili ni kulingana na jinsi ambavyo kama mama amesema wanakaa vizuri, ametoka mbali. Sasa naye nitazungumza naye, atabainisha hili kuhusiana na jambo ambalo wamenifanya. Twende kwa mzee wangu hapa, jitambulishe jina lako kwa
Mimi ni Mganga Sasamka Pinda, ni mkazi wa mkoa wa Geita,
Shika. Shika tuimbe, shika tuimbe. Mlango wa Mungu ni upendo.
wilaya ya Mbogwe, tarafa ya Ilolangulu, kata ya Ipongoigazi, kijiji cha Agela, mtaa wa Mwitongo.
Picha basi kama una upendo. Kanisani kila siku ina matendo.
Kwa kuwaelezea labda wasikilizaji na watazamaji, labda hili jambo ambalo umelifanya ni la kumpongeza mkeo ama ni la kufanya sherehe ya kufikisha miaka 16 kwenye ndoa yenu?
Hili ni la tuseme kwamba kwanza hili limekuwa ni muujiza, sababu imekuwa kama chimbuko. Ukiangalia mpaka hata kwa mama zangu hawajalifanya, mama wakwe zangu hawajalifanya, mpaka na mababu zangu. Lakini kupitia tu kwa kuwa ni nyakati, hali imeharibika, vijana tumekosa mwelekeo. Ukitaka vijana wazuri ama kiwanda kizuri, tengeneza mwenyewe. Vijana wangu wanaotuangalia ambao tuliozaa sisi kama matunda, ukitaka kutunza mti uzae matunda mazuri, tumwagilie. Sawa sawa, kama tunamwagilia sisi matunda yetu, tukianza kuvuna tuvune mazuri. Ndio maana nikamwandaa mimi kama mwanafunzi wangu, sababu niseme tu kwamba huyu ni binti kwangu, ni kabinti kangu, lakini nakaita ni kabibi, sababu kamenitunza, kamenisikiliza, nimekaelekeza mpaka kamefuzu. Ndio maana inaitwa kwamba ni sikukuu kama ya ushindi ama kupasi. Yaani kwa lugha
Babu, na miaka mingapi kwanza?
ni miaka 16.
Yaani kwa umri wako kabisa.
Kwa umri wangu niko 60 sasa.
Labda pengine nini kinawasababisha wanaume washindwe kufanya hata hiyo sherehe tu ya kumpongeza mkewe kwa ndoa za siku hizi?
Na elimu tu college.
Labda
College inapokuwa ndogo akafundishwa na wazazi wake akapambwa vingine, akapelekwa kama vyuo, hivi ndio vinasababisha kuwa na matengano. Unapoangalia sana ambao leo maprofesa na wengine ndoa zao ziko msite msite sana, haziko makini sababu hawakai kwa muda mrefu na familia. Mara nyingi ni kutoka, utafundisha saa ngapi? Lakini kama kwa kuwa mimi nakaa na karibu na familia yangu, kulingana kwa kuwa chifu, babangu alikuwa ni chifu ambao ni Sasamka mwenyewe, nimedarasika. Wengine mimi nimeelimika, nimeshughulika ama nimekuwa na elimu, wengine wana madarasa. Sasa mimi na elimu hauwezi kulingana na madarasa.
oh, watu wamekula wamekunywa kwa ajili ya hii issue ambayo umeifanya.
Na sasa haya yote ni namna ya kutoka toka, kuajiriwa kazi wapi na wapi, kwa sehemu kutembea mbalimbali. Je, utapata muda gani wa kuyatengeneza haya?
Labda tuhitimishe sasa kwa ushauri kwa wanandoa ambao wanakusikiliza.
Kwa ushauri wote ambao watu kuanzia wakuu wa kaya, kama baba wa familia, mama mwenye nyumba, kama yeye mlezi wa familia, pia tuwe wafanyakazi na watendakazi, wakulima na wafanyabiashara na wengine kabisa kabisa, turejee upendo wa asili wetu Tanzania, jinsi tulivyolelewa katika Uafrika wetu. Hatutakuwa na shaka, waiga tu hili jambo dogo, lakini kama limekuwa sasa hivi, mimi nasema tu kwamba hapa ndio tumezindua. Kwa kuwa tumezindua, tusapoti na wengine wa Tanzania tufanye hivi kusudi tuwe wengi, ila
Kwa kila mwaka mtakuwa mnafanya hivi jamani.
na kama jinsi umoja, kama jinsi ulivyokuja, haitatoka, sababu hii ni Pasaka kwa mama mwenyewe. Sawa sawa na wakati sikukuu ya Pasaka ya kupasi maisha yake aliyokuwa ameteseka. Sasa tayari kampata mzee na kupata Ikulu na kupata watu wengi namna hii, hata unaweza kufurahi hivi zawadi tosha, usiletewe hela, letewa watu. Mtu kwanza, pesa baadaye.
Sawa.
Kwa hiyo hatuna shaka mheshimiwa.
Sawa.
Naam, asante sana.
Mtu kwanza, mtu kwanza, pesa baadaye. Ni kauli ya mwisho ya mzee wetu Sasamka Pinda ambayo tumezungumza naye sasa. Naweza kusema hatuna la ziada kutokea hapa katika familia ya mzee Sasamka Pinda, kile ambacho tumezungumza. Mimi naitwa Nicholas Paul Yankandoni, hii ni Mbogwe TV Online. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanachama na mmoja kati ya wanafamilia ambao watakuwa wanapata taarifa endapo tukitupia taarifa zetu katika chaneli yetu ya Mbogwe TV.
Su sabamia kama kawaida.